Tutafanya nini? Inaomba tutie vitu vya serikali kwa ile nafasi ambayo tunatia ile ngambo. Tunatia terrain ambayo inabakia yenye itajengwa bureau ya commune urbaine de Baraka. Wakati watanommer ma commune, wakati kama wananommer na wakati itakuwa kama sisi wanasema ngo kupumzike sasa, kwa sababu kazi ya serikali tunaambiliwa kama iko kama vile kitanda ya hospitali. Poste ya l'État inakuwaka temporaire, iko fasi ya wewe utoke ungine aingie. Mfrançais wanasemaka on est locataire au poste public de l'État. Shia tuko ba agent, shia tuko ba fonctionnaire. Make siku moya mandat yetu wanaweza renouveler, hata wana renouveler Luanusha bali renouveler mara ngapi? Sasa tutaacha nini wakati wa remise reprise? Commune de Baraka tunaacha terrain pale. Commune de Katanga, commune de Kalunja nayo inafaa tuache materrain yenye wakati wa remise et reprise au wakati wa kurecevoir ba bourgmestre urbain, tunawaambia na udongo huu inabakia, wanakuja kukaa. Nimekuwa siku ya posho kule, mwemezi inaisha, maji inabeba, hatuna tena soko. Hii aibazi imenyauka. Hatuwezi kubaki bila soko. Sisi tumezungumza na wakuu viongozi wetu na walikuja kuona, na imekuwa kesi, imesemekana, tumejadiliana, wameona na wakaruhusu. Wapi tutatia biashara vyenye vitaendelesha ville ya Baraka? Hatuna soko. Cha pili, kutembea pale inaomba ouverture ya watu watembee usalama, sababu hii njia ni ya lazima sana. Hii ni ya lazima mpaka Mshimbaji, na ile nayo ni ya lazima mpaka Katanga. Ni njia kubwa ya ville ya Baraka. Na ya tatu, mimi serikali, udongo wa serikali huko, ninaongea na wakuu wangu viongozi, nitie salle ya serikali. Ukienda Uvira kuna salle mbili za serikali. Sisi kwa uongozi tunajua ile ngambo kule mwisho nini inakuwa iko parmi masites zetu documentées za insécurité. Ninasema ambao ninajua na nyinyi mnaijua. Tukasema hapana, commissariat iko hapa, commissariat iko hapa, bientôt tutapata la police urbaine. Hivi gisi tuko géré na district de Fizi, Baraka alikuwa hivi. Quand on crée une ville, on met à disposition une police urbaine. Ile itakuwa commissariat tunazo. Mais ile kuna kwa fasi ya insécurité, tunapashwa tia espace ya sous-ciat. Bureau ingine ya polisi tukalie kule kumwisho, tuko tuna prévoir, tuna prévenir juu ni espace tunajua koma iko documenté. Ya tatu, ba quartier, loi sur la mise en place de quartier, wakati wa bourgmestre watakuya itakuwa mise en place. Tunaangalia hakuna bulongo yote ishaisha, matata yote maparcelles, Kalinga Sud maparcelles, Kalinga nani maparcelles, kule kote ngambo maparcelles. Tunasema hapana, tu prévoir mabureau ville ya Baraka oye urbanistique.
Urbanistique kule tulishagabula soko, tulishagabula parking, tunaacha madépôts, tunatia mabureaux za leta. Watu watatembea namna gani d'ici 10 ans? D'ici 10 ans watu watatembea namna gani pale? Ukienda magharibi, soko ya Jeteme, watu mnabuskile mnabuskile, mais d'ici 10 ans inafaa watu watatembea na voiture, na kule kuko watu mu marché hapa wakute rond-point Ville Baraka oye. Wakati mtu anaanza ingia mule mu piste d'aviation akute ka rond-point yenye ina séparer barabara ngambo ya chini, ianze ngambo ya chini ti mpaka kule kule mwisho, ya ngambo ya juu itoke nayo mpaka kule mwisho, kengine ka rond-point kadogo, na barabara ni pana, sababu mwenye atatoka mu RN5 Ville Baraka oye, na kuwa watu wa responsable ambao tunajua nchi itakuwa namna gani kwa udongo wa serikali na serikali kugawa. Ninajirésumer kusema trois terrains pour recevoir les communes sont disponibilisés. Commune ya Katanga, commune ya Baraka Centre na commune ya Kalunja. Ninasema tuna disponibiliser salle ya leta yenye itakuwa mo maactivité tant culturelle qu'officielle. Ninasema tuna disponibiliser espace ya polisi kwa kugérer sécurité kule na maquartier. Tuna disponibiliser soko, watu watie madépôts wa kutoka mbali na mbali waje warangue au waje wajaze biashara, na tunatia parking. Wito wangu ni huu, Ville Baraka oye! Wito wangu ni huu, hata nchi zenye ma grande puissance zinajengwa wamoja na wafadhili na zingine na nguvu za serikali yake. Kwa hiyo mwenye iko na contact ya mzuri ya partenaire ya institution ya microfinance, mwenye iko na partenaire kama vile wa maorganisme internationaux, ingekuwa mzuri. Shie tuko na devoir ya kudisponibiliser materrain na kama babailleurs beko ule mweko na ndugu mweko na wapartenaire abalete, tuwapatie ruhusa nao watujengee parking, parce que parking yetu ni terrain mais haiyakuwa modernisé, haijengwa, iko tu wazi. Leta partenaire mwenye anapenda Baraka alete partenaire, batuyengee soko ya Jeteme. Watu wako naterekea chini, wanajenga. Mwenye iko na partenaire wa kutujengea bureau ya commune. Leo MONUSCO ilijengea wenye wako wanaangalia kumitandao territoire ya Uvira, Ville ya Baraka oye! Territoire ya Uvira leo balihamia Luvungi, MONUSCO ilibayengea bureau za territoire. Balete ba partenaire watujengee bureau ya commune, watujengee ile yote materrain tuna disponibiliser. Hiyo ikiwa tunapenda vile, tuambie macontacts zote zeziko tuko nazo, aseme watu wasaidie, walete wa partenaire, tumobiliser ba partenaire, na hii maespace yenye iko ijengewe. Inajengewaka tu na babailleurs na bapartenaire na mamaison za microfinance. Kuko masoko zezijengewa mutu bailleur, institution ya microfinance inakia nasema bo jeteme, mimi nataka jenga, anaiyenga bien ku standard international, anasema Franga zangu mutazilipa par exemple mu 20 ans au mu 15 ans. Wachuruzi kule wanakuwa wanamulipa na inaendelea. Na serikali yetu ya Kongo ina loi ambayo inaitika ce qu'on appelle le PPP, partenariat public privé. Manake privé anaweza kuwa wewe kama uko na franga zako, anaweza kuwa ni ndugu yako. Loi iko pale ya partenariat public privé. Make privé anaweza kuya anatuyengea na atarudisha zile franga zake, anazichuruza na anarudishiwa. Vile ya Baraka oye, tunawaalika. Ninajua ya kwamba kuna watu ambao hawakuwa wanajua kama privé anaweza kujengea serikali na kisha serikali ikamulipa. Mwambie wale wa ndugu zenu, macontacts zenu, antuka tuko na besoin ya partenariat public privé. Tunawakaribisha. Na wakati kuna jambo kama hili, namalizia kusema hivi, kukaa chini ndio inaletaka solution. Na Biblia inasema njooni tusemezane. Ikiwa una kitu ambayo inakukera, bureau zetu ziko wazi. Fika ku bureau, fika ku bureau, onyesha mawazo yako,